Kwanza tunashukuru mchezo umekwisha kwa salama na umeisha vizuri. Kitu ambacho nimekiona kuwa ni bora katika mchezo huu, labda nisiende kwenye details za wataalam kwa maana ya technical bench. Tumeona kwamba wachezaji wote wamejitolea kwa kiasi kikubwa sana kucheza. Kwa hiyo wamecheza vizuri. Wakati mwingine tumekosa magoli mengi, tumekosa goli ambazo tungekuwa tumeweza kupata zote almost goli 8. Lakini kupata goli 3 si jambo la kawaida, ni jambo zuri. Na kukosa magoli mengi, unajua ni kitu ambacho kiko relevant, kwa maana kwamba ukicheza na ukatengeneza nafasi nyingi ni lazima utakosa nyingi pia. Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo vinawiana. Tumepoteza magoli mengi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kushinda ushindi mzuri wa goli 3 ambayo nadhani ni zawadi nzuri kwa wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba na wapenda soka Tanzania.
Hili la leo tayari limeshamalizika. Tuna siku chache kabla kwenda kuna mchezo mwingine mkubwa, Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Tuzungumze na mashabiki kuelekea kwenye huo mchezo, nini ambacho wanatakiwa kufanya kikubwa kulingana na performance ya timu yetu tangu amekuja kocha Abdelhak Benchikha.
Jambo kubwa na la msingi, mpira ni maisha ya kawaida ya mwanadamu. Kuna vipindi vigumu na kuna vipindi vizuri. Kwa maana kwamba kwa kipindi cha michezo 4, 5, 6 iliyopita timu yetu kiukweli ili underperform. Lakini kwa upande mwingine underperformance ya timu inawezekana ikawa wachezaji wanapata psychological distortment. Na hii inaweza kusababishwa na sisi wenyewe washabiki. Unajua ukikipenda sana kitu nao vile vile kitu chochote ambacho kimezidi kinakuwa na shida.
Sahihi.
Kwa hiyo watu labda wanaipenda sana timu yao, wanaweka pressure kubwa, matokeo yake unawapoteza wachezaji kujiamini, unawapoteza wachezaji kuwa na hari, manake maneno mengine ambayo yanazungumzwa yanawaumiza. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi ningeshauri kwamba unaweza ukasahihisha, ukakosoa, ukaeleza, lakini fanya staha. Timu imerudi katika hali nzuri, kwa maana kwamba wanacheza, wanakuwa na muda mzuri wa kushirikiana wao wenyewe, kocha anasimamia program zake. Tunaamini kabisa mabadiliko ambayo yamefanyika yatakuwa ni chanya, na kwa sasa tuna ulazima wa kuhakikisha kwamba mchezo unaofuata ambao tunacheza na Wydad siku ya tarehe 19, watu wengi watakapokuja itajenga imani mpya kwa wachezaji wetu ambao na wao pia wanajituma kwa ajili ya kuhakikisha timu yao inafanya vizuri. Jambo kubwa na la msingi kwamba hii ni timu yetu sote, kila mmoja afanye jambo linalowezekana kuhakikisha kwamba ushiriki wake unaleta ushindi kwenye timu yetu. Wale ambao hawako tayari kushirikiana na sisi kuiunga mkono timu wasubiri itakaposhinda, tutashangilia nao pamoja.
Sawa, kwa mashabiki wajitokeze kwa wingi hiyo tarehe 19 pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sio kujitokeza kwa wingi peke yake, waje kuishangilia na kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Asante sana mwenyekiti.
Nawashukuru sana.